Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Bai Mama. Nashukuru kwa kuendelea kuniangalia. Leo nataka tuongelee ulambaji wa sambusa. Je, kuna watu wanasema kwamba kulamba sambusa kuna kansa. Unajua, wengine wanasema sasa hivi mtu ukilamba sambusa unapata nini, inakuwaje na vitu kama hivyo. Sasa leo nataka niwaambie tu kwamba mapenzi ni uchafu. Unajua, tukiongelea mapenzi kwa ujumla ni kitu kichafu sana. Yaani vitu ambavyo tunaweza tukala kwenye mapenzi kwa hali ya kawaida mtu huwezi kula. Mfano mtoto tukipeana denda, yale mate tufanye mtu akuwekee kwenye kikombe unywe, huwezi kunywa. Lakini mkiwa mnapeana denda hivi unakula. Kwa hiyo mapenzi ni uchafu. Ndio sawa na huko sehemu zetu za sambusa hii. Sehemu ya sambusa kunyonywa ni kitu cha kawaida sana. Sana, yani kuliwa sambusa kwa mdomo ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho sasa hivi wasichana wengi ndio kinawapa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ukiwa unaweza kutumia ulimi wako vizuri, na sambusa iliwi kwa meno, sambusa inaliwa kwa lips, sambusa inaliwa kwa ulimi, haitafuni kama vile unatafuna Big G, haitafuni sambusa kama vile unatafuna karanga, hapana, inalambwa kama vile unaramba koni. Naelewa? Kwa hiyo hakuna madhara, mimi sifikiri kama kuna madhara yote kama hii sehemu yenyewe unayoenda kulamba au hiyo sambusa ikiwa imeandaliwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo sifikiri kama huko hii sehemu inaweza kukupa madhara. Zaidi zaidi inaleta raha, vile vile kwetu sisi inaongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu mtu anavyokuja na ulimi wake huku chini, mtu unaona kama yani ni kitu fulani hivi cha ajabu sana, alafu unasikia raha kila sehemu ya mwili. Ndio kuna watu wengine wakianza kuliwa sambusa lazima watoe mafuta, maana kwamba lazima watoe maji wafike kileleni, kwa sababu tu huku chini kunaleta raha. Sasa kama mwanaume utakuwa tu huwezi kutumia vizuri huku chini, ndio utakuta mwanamke anakuambia ah, sitaki. Sitaki. Hamna mwanamke ambaye utamtumia vizuri akasema hataki. Hakuna mwanamke ambaye hata kwenye kushikwa au kupikichwa na kidole. Kuna watu hawajui kuchezea sehemu hiyo kabisa. Wanatumia sana kucha. Kwa unajikuta mtu unapata shida, unasikia ah, bwana basi mimi wewe peleka tu bwana tumalize. Unaona? Kwa hiyo mapenzi ni ubunifu. Kisambusa kuliwa ni kitu kizuri. Yaani sifikiri kwamba eti kunasema nitapata kansa. Hamna kansa. Kama mtu anajua kujisafisha vizuri, kansa itatoka wapi? Naelewa? Kwa hiyo hizo dhana za kusema nashinda kumfanyia mtu kitu kwa sababu atapata kansa sijui ya mdomo, hamnaga kansa ya mdomo inayotokana na hicho kitu. Lakini hiki kitu ndo kimeletwa kwa sababu umesema mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo lazima mtu utumie uwezo wako kwenda huku chini. Sasa unakulaje sambusa? Ndio swali la watu wengi. Unakula tu kama ninavyokula mimi ugali au naikula tu kama hamna? Ndio kama nilivyokuambia, sambusa hailiwi na meno. Unaweza kumweka mtoto wa kike ukamchanua miguu yake, sambusa yako kaiona vizuri, usiwe na papala. Anza taratibu kwa ulimi, ianzie chini ulimi, ipeleke mpaka juu kwenye ile nyama yetu ya juu. Shusha taratibu kabisa, huku ukiwa na vipuliza puliza kidogo. Alafu kitu kingine cha kufanya ni kutumia lips kulamba kile kinyama cha juu, kile ambacho kimekaa pale tunaweza kialage. Kwa hiyo ni vizuri ukalamba ule mkunjo wa sambusa. Kwa hiyo ukawa unalamba pale taratibu, si kwa kutumia meno, kwa kutumia lips, kwamba meno haya yanaumiza. Na kama utataka kutumia meno, basi haya meno utumie kwa kufanya kama unakwaruza kidogo, si sana, yani kama unataka kung'ata lakini ung'ati taratibu taratibu. Utaona mtoto kike anapopiga kelele za raha. Yani jinsi ambavyo unavyoendelea kumchezeshea ndivyo yeye anapopiga kelele za raha. Utakuta mtoto kike anatoa jicho, yani utafikiri yani jicho nakwambia la kulegea, jicho la raha. Sasa ulaji wa sambusa wengi tunakosea, tunakula sambusa kwa meno, tunataka tutafune kama tunavyotafuna Big G, tunataka tufanye kama vile tunavyotafuna labda karanga. Hapana, kule ni kulaini, kwa hiyo hakutaki meno. Kunataka lips na ulimi. Utakuwa unaweza kuingiza taratibu taratibu kwenye kile kishimo cha sambusa chenyewe, ukawa unapeleka pale taratibu taratibu ulimi wako. Ili binti asipate maumivu, na ukaanza kupeleka juu chini juu chini, mwisho utamwona msichana anapopiga kelele za raha, ndipo unaanza kumpelekea koni. Lakini sio umefika tu umemvua tu nguo unampelekea koni, panakuwa panaleta mchubuko.
Sababu sehemu kama haijalainika vizuri ni rahisi mtu kupata mchubuko. Kwa hiyo pia ukipata mchubuko ni rahisi mtu kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kwenye sex tuangalie sana tusipate michubuko. Hivyo hivyo hata pia unapotaka kwenda kulamba koni. Wanawake wengi ina kansa? Hapana, hapanaga kansa. Koni wanawake wengi wanapenda kuilamba kwa sababu wanaamini ndio sehemu ambayo inawapa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Utakuta msichana analamba mpaka utakuta haya macho yote kayaregeza. Huku chini anakuwa tayari amesharegea. Kwa hiyo kile kitu pia kinaongeza au kinasisimua mwili au kinafanya mwili uhitaji kufanya tendo la ndoa, uhitaji kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama msichana ataweza kwenda kupeleka mdomo wake kwenye koni, naye pia asitumie meno kubumba, atumie lips kubumba koni yake, atumie ulimi kulamba koni yake, lakini pia awe anahema sana. Unajua unapo nani una hema, unaiemea, inakuwa kama vile inapulizwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mwanaume atasikia raha. Lakini vile vile kwenye kuilamba hiyo koni, jitahidi sana kulamba kichwa chake koni. Yaani kama iko hivi inabidi uianzie huku chini uipeleke juu. Yaani wewe unafika mpaka kwenye kile kichwa cha koni. Alafu lips iwe inanyonya pale kama unavyonyonya pipi ya Big Bone. Usifanye kama vile unatafuna mua, ule si mua. Ile ni kama koni unavoila au kama pipi unavomung'unya. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia mdomo wako kumung'unya ile pipi yako kama vile unavyomung'unya Big Bone. Kwa hiyo utumia lips, utumie pia ulimi, lakini cheza nao wote. Sio na pale tu mbele, hapana. Lakini vile vile kama vile kama unautemea temea kidogo yale mate kidogo ili kulainisha ile kitu ilete mcherezo ili kupe hamasa ya kuendelea kuilamba. Shingo, unajua wanaume pia shingo zao zile za mashine zinaleta raha. Kwa hiyo unaweza kalamba lamba pale, lakini pia hata kwenye zile wanaitaga bamia zetu, sio viazi vile huku chini na kwenyewe unaweza pia ukawa unazipitisha pitisha ulimi. Kuna kamstari kako pale kanaunganisha huku zile tuseme zile nyanya chungu zetu mbili, afu kuna kastari kanapita. Kale kamstari hata mwanaume ukimshika tu hivi anasikiaga vizuri, lakini ndio vizuri pia ukadiri na kale kamstari sana, kwa sababu katamuongezea raha pamoja na hiyo shingo yake ile ya koni, ukawa unaipitisha kulamba, na mwisho wa siku kichwa chake chote ukaanza kulamba kwa kutumia lips, ukawa unafanya kama unakula bigiji ukiwa umeishika. Sio bigiji, I'm sorry, kama ukiwa unakula hiyo pipi ya Big Boom, kwa sababu ule ni mti. Kwa hiyo kile kichwa kifanye kama pipi, unailamba, unalamba kama pipi. Usafi, kikubwa ni usafi. Usafi ndio kila kitu. Lakini kama utakuwa unajiamini huyu mtu ni msafi, anajua kusafisha vizuri, basi hakuna madhara. Naelewa? Usiogope kufanya hivyo kwa kuogopa madhara. Kikubwa tu ni kuwa wasafi. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda sana. Bye.